Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkuu wa division ya sekondari wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi Daniel Mapilya kuyaondoa madawati yote ambayo hayana eneo la kuweka daftari kwa ajili ya wanafunzi na kurudishwa kwa fundi kwa sababu hayakidhi viwango vya madawati shule za msingi na sekondari. Ametoa maagizo hayo baada ya kufanya ukaguzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Iramba iliyopo katika kijiji cha Iramba, kata ya Itandula, wilayani Mufindi mkoani Iringa. Zaidi tupate taarifa hii. Lakini katika hayo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehoji shilingi milioni 500 kutumika kujenga nyumba tano za walimu, lakini aagiza mapitio ya gharama za ujenzi. Mimi naitwa Ngangambe.
Makadirio ya fedha yanayokuja, nataka fedha hii inayokusanywa hapa lazima itumike vizuri na majengo yafanane na thamani ya pesa. Msijenge jengo la thamani kubwa lenyewe haina sura ya thamani hiyo. Hii ni shule sekondari kama nyingine zote. Shule nyingine zote tunajenga darasa moja shilingi milioni mpaka 20. Hata ukiongeza milioni 5 unapata chumba kimoja. Nyie mmejenga vyumba viwili na ofisi katikati. Hata ukisema majengo haya mawili milioni 40, lakini ukasema tumekwenda mpaka milioni 50. Majengo haya bloko 1 2 3 4 itakuwa 200 tu. 100 mmeweka kwenye mabweni vizuri, lakini nimeona makadirio ya fedha yanayokuja. Mnataka kujenga nyumba 5 kwa milioni 500. Hakuna nyumba milioni 100 ya mwalimu. Hakuna. Nyumba za walimu ya mwalimu mmoja ni milioni 25 mpaka 30. Na tumejenga, ziko nyumba hizo kwenye maeneo yote. Hiyo ni nyumba ya vyumba vitatu, inakwenda vyoo na eneo la kupikia, store na kila kitu. Ramani ipo. Nyie mtaka kujenga ramani gani? Si mnajenga ramani za wizara? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Dokta, simamia hili. Hata kama mtajenga 2 in 1, jengo moja kubwa lenye kuishi huku na huku walimu, halifiki milioni 60. Lakini nyie mmekadiria milioni 100. Hizi ni nyingi. Fanya mapitio tena. Nisisikie mkijenga kwa milioni 100 nyumba. Labda kama mnajenga jumba la watu wanne kwa wakati mmoja. Mhandisi, pitia tena hesabu zenu na zihakikiwe na kamati ya elimu ya halmashauri. Hata kama mlipitia mkamsikia mtaalamu anaandika kwa viwango vya serikali nyumba ijengwe kwa kiasi hicho, milioni 100 ya mwalimu. Kama ni mwalimu mmoja milioni 25, nenda nenda mpaka 30. Nakamilika kabisa. 2 in 1 milioni 50, nenda nenda mpaka milioni 60. Sasa milioni 60 mnyewe mmetenga 100, maana kuna milioni 40 nyingine ya kujenga nyumba nyingine. Nimeona mpango huu nimeupenda wa kujenga shule ya wasichana. Nimeingia hapo darasani, nimekuta madawati. Dawati moja shilingi 50,000. Madawati ya shule za msingi na sekondari ni lazima yawe na eneo la kuweka daftari. Mwanafunzi akaa juu, akae na daftari la kuandika tu, akae na kitabu anachokisoma tu, vingine vyote vimewekwa chini. Huko mmeniambia kila dawati 50,000 50, mengine yanayo matundu ya kuweka vitabu, mengine hayana. Bei hiyo hiyo haiwezekani. Nikitoka hapa, leta lori, ondoa yote yasiyokuwa na dawati, rudisha kwa fundi. Rudisha kwa fundi. Na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, simamia hili. Pesa mmetoa nyie, na huu usimamizi lazima muufanye kila siku. Afisa elimu, hakikisha